Mmekaa kimya.
Unajua kwa nini tunasema tumpongeze GSM Seki?
Ndio.
Sababu unajua hakuja kama mdhamini mwanzo, alikuja kwa ajili ya kuuza bidhaa za jezi na klabu ya Yanga.
Ndio.
Lakini wakati anauza ameingia katika hizo bidhaa, klabu ilikuwa haifanyi vizuri katika kiwanja.
Ndio.
Unajua huwezi kuuza jezi ikiwa klabu yenyewe haifanyi vizuri.
Haina matokeo mazuri.
Akaamua kusaidia nguvu kidogo. Alimrudisha Niyonzima, nakumbuka dirisha dogo, alimchukua Deyun dirisha dogo, watu kama watano, watatu wanne hivi, ikasaidia kidogo Yanga kubustika kwenda msimu ambao wa pili yake akafanya signing nzuri tu, wakashika nafasi ya pili na kuchukua Mapinduzi Cup.
Kuiboost. Ndio.
Lakini huu msimu wa tatu, ambao ni miwili na msimu wa pili na nusu maana yake, ametia nguvu zaidi, wameweza kuchukua ubingwa wa Premier League pamoja na ngao ya hisani na kuingia ngao tayari alishachukua.
Ndio. Ndio. Ngao ya hisani bado washachukua. Ile inayokuja ile mapinduzi nini ile inakuja FA ndio
FA.
Pamoja na kombe la FA ambayo itafanyika tarehe nafikiri tarehe 2 mwezi wa 7 pale Sheikh Amri Abeid, yes, baina wao na Coastal Union ya Tanga.
wanataka kuchukua. Baina yao na nani? Tena.
Kwa hiyo hizi ni nguvu ambazo amezifanya GSM, amerudisha furaha kwa watu ambao washakata tamaa. Leo hii wanakenua, unajua ilifika pindi ukiambiwa Yanga unaona aibu.
No.
Ah,
Ndio ifika pindi hiyo kwa bwana wewe Yanga.
Umeenda vizuri, unaenda
Unaona?
mwisho unaharibu.
kuharibu mwisho mwisho. Mimi nadhani.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.